Kila mpenda maendeleo ya Tabora tutafanya kazi na tutashirikiana, kwa sababu kazi hii huwezi kuifanya peke yako, ni kazi ya pamoja. Na vipaumbele vyangu kwa kweli ni vipaumbele kwanza kabisa vya yule aliyeniteua. Vipaumbele vya rais ndio vipaumbele vyangu vya kwanza. Mmesikiliza hotuba zake, mmesikiliza mwelekeo wake. Amesisitiza swala la ulinzi na usalama, na hilo litakuwa ni kipaumbele namba moja. Bila usalama hakuna uchumi. Bila usalama hakuna maendeleo. Bila usalama hakuna hata vyama vya rafiki hamwezi kufanya kazi ya siasa, wala Chama cha Mapinduzi hakiwezi kufanya kazi, wala viongozi wa dini hamtahubiri wapi? Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ambacho rais amekisisitiza ni ulinzi na usalama. Kazi nzuri imekwisha kufanyika na tutaendelea kuifanya. Kukomesha majambazi, kukomesha vibaka, kukomesha wahalifu wa aina yoyote ile. Hii ni kazi tutaifanya kwa nguvu zetu zote. Na nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wanatabora wote kuzingatia na kutii sheria. Kama mzazi una mtoto, mchunge mtoto wako. Wewe ndio uwe askari wa kwanza wa kumpa elimu ya kuacha uhalifu. Wewe ndio uwe mshauri wa kwanza wa kumhakikisha kwamba mtoto wako anaacha kuwa kibaka. Maendeleo yote ambayo ameeleza mkuu wa mkoa na yale ambayo wanatabora wanayataka. Na mimi nafuatilia mambo ya Tabora, hata alipokuja marehemu Rais Magufuli nilikuwa nafuatilia hotuba zenu pale. Kazungumza mwenyekiti wa mkoa pale, kazungumza mkuu wa mkoa, kazungumza hayati Dr. Magufuli. Nafuatilia mambo yote ya Tabora nayafuatilia. Sasa yale mazuri ambayo wanatabora mnayataka, kwanza tuwe na nini? Ulinzi na usalama. Na ulinzi na usalama maana yake watu wafanye shughuli zao bila hofu, bila uoga, bila kitisho chochote cha usalama wao na mali zao. Maana yake ni kwamba kuanzia hivi tunavyozungumza, jeshi la polisi ninawapa nguvu. Kazi nzuri mlioifanya chini ya kamanda, nimefuatilia kazi yako, unajitahidi kufanya kazi nzuri. Kabla sijafika najua. Mimi nakupa nguvu, endelea. Vijana wapiganaji waendelee kufanya kazi hiyo kwa weledi, kwa umakini na kwa kasi ya hali ya juu, ili mji wetu uwe salama. Baadhi ya vimeseji ninavyovipata ni hivyo, nimekabwa jana na kibaka mmoja na hapa mtaani. Uhalifu umepungua, lakini tunatakiwa kuendelea, ni kazi ya kudumu. Tunataka wanatabora wafanye biashara ikiwezekana masaa 24 hapa mjini bila hofu. Watu watembee mtaani wafanye shughuli zao. Sasa hii ina gharama yake. Kwa hiyo ni waase wanatabora wote tushirikiane kwenye hili kuwaasa watoto wetu. Mama mchunge mwanao, mzazi mchunge mtoto, maana vibaka ni watoto wetu. Na nilikuwa nasikia polisi pale wengine wanaenda, mtoto wangu mmemkamata, nasikia mnaye hapa jamani. Sasa kabla hujaenda kulalamika kwa RPC, ni afadhali uchukue jukumu la kumshauri na kumnasihi na kumrekebisha mtoto wako nyumbani. Tumehangaika nayo pale. Wakaja watoto wanaitwa 10 ndani 10 nje. Yaani wakikuvamia 10 ndani, wengine 10 wanabaki wapi? Kuhakikisha jirani hasogei. Maeneo ya Salasala kule, maeneo ya Bunju, maeneo ya Boko na kadhalika. Tulikabiliana nayo kwa kushirikiana na vyombo na wananchi.
Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanatabora ni kwamba kila ambaye ni mhalifu basi kule aliko atubu. Hatutakubali hata saa moja kuvumilia vibaka, waporaji, watu wanaouza madawa ya kulevya, bangi, kete na kadhalika. Hatutakubali. Na tunao wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio wenye viti wa kamati za usalama kwenye mitaa yao, kwa maeneo yenye mitaa. Lazima wawajibike kufanya kazi. Na RPC nitataka kila kata kuwe na ulinzi shirikishi. Wawe na mkakati wao wa kujuana na kulindana kwenye kila kata na kwenye kila mtaa. Sababu ulinzi unaanza pale kwa wananchi wenyewe. Kila kata iwe na kikundi cha ulinzi shirikishi kwenye kila mtaa, kwenye wilaya yako Mheshimiwa DC, kila mtaa hapa, ili watambuane watu, nani mgeni, nani amefika, nani mhalifu, waanze wenyewe kule chini. Lakini tunataka tuwe na daftari la wakazi, tuhuishe daftari la wakazi na daftari la wageni katika mitaa yetu. Na hii ni pamoja na nyumba za kulala wageni zote, kuhakikisha wanaweka rekodi ya wageni wote. Ukija mgeni kama mimi kwenye mtaa, mwenyekiti akuandikishe. Kuna wajumbe wako pale wanajua kuna mgeni amekuja. Huko ndiko wahalifu wanakokaa. Mhalifu hakai kwenye ukumbi huu. Wahalifu tunao wapi? Mtaani. Sasa watu wanakuja, wanakaa kwenye nyumba, wanapanga, hamwajui, wanapanga uhalifu, wanapiga nyumba ya kwanza, mtaa wa tatu, mtaa wa tano, wengine wanapiga wilaya nyingine. Mwenyekiti wa mtaa yupo na wajumbe wake na wanafanya vikao vyao, na huyu mwenyekiti ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hana taarifa. Kwa hiyo hili tutakwenda kulifanyia kazi kwa nguvu kubwa kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ndio kipaumbele cha Rais. Mengine yote ya maendeleo yanaanza na ulinzi na usalama. Tunataka wafanyabiashara wanaowekeza Tabora wakiweza kufanya masaa 24 hapa mjini wafanye biashara tu. Kwa hiyo viongozi wa dini mlisema mko tayari kuniombea. Kama kuna jambo ninaomba mniombee mimi na wanatabora wenzangu, hili ni la kwanza. Na naomba ujumbe huu kwa heshima na taadhima muutoe mpaka kwenye nyumba za ibada. Anayejua na mtoto wake anafanya shughuli hizo, ni wakati wa kutubu. Vinginevyo tusije kulaumiana, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa vile. Hapo nimetumia muda mrefu kidogo kwa sababu ndio msingi wa yale yote ambayo tutakwenda kuyafanya. Mapato ya TRA. Hatuwezi kujenga madarasa, hatuwezi kujenga barabara, hatuwezi kujenga shule kama hatukusanyi mapato. Kwa hiyo lazima halmashauri zetu zikaimarishe ukusanyaji wa mapato kwa kuibua vyanzo vipya, kufanya vizuri kwenye vyanzo vya zamani na kubuni vyanzo vipya. Kwa hiyo ndugu zangu wakurugenzi, nendeni mkaliangalie hilo. Vyanzo vipya vipo. Tuna wataalamu wa mipango, ndio kazi yao kubuni vyanzo vipya vya mapato. Sasa mimi nimetoka pale Iringa, nilikuwa naongoza baada ya kugawanyika na Njombe, nikawa naongoza wilaya tatu. Halmashauri zilikuwa tano. Nilikuwa naongoza wananchi 1,100,000. Lakini tulikuwa tunakusanya mapato ya halmashauri zetu bilioni 20 na ushei. Leo nimekuja kwenye kuongoza watu 3,100,000, wilaya 7, majimbo 12, halmashauri 8.
Hatuwezi kuendelea kukusanya bilioni 20. Tuongeze jitihada ya kukusanya mapato. GDP ya Tabora nadhani 5.5 bilioni, nimesoma kwenye taarifa hapa. Trillion ni kubwa. Wananchi wa Tabora wakulima, wafanya biashara wapo hapa. Tuna misitu, tuna madini kwenye baadhi ya maeneo, tuna tumbaku, pamba. Bado hatujafanya vizuri, tuongeze jitihada zaidi ya kukusanya mapato bila kuonea wananchi, bila kutumia mabavu, lakini ukusanyaji wa kimkakati, strategic revenue collection. Kwa hiyo hili nina imani tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mamlaka zinapokuwa nyingi, idadi ya watu inapokuwa kubwa, maana yake interaction ya kiuchumi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hili, na nimeona taarifa ya April ya ukusanyaji wa mapato tulikuwa asilimia 59. Sijajua Mei tuko asilimia ngapi, lakini nafikiri eneo hili hatujafanya vizuri sana. Tuna kila sababu ya kuongeza nguvu. Sijajua by May mtu wa local government yuko wapi? Unajua by May tulikusanya pasenti ngapi? Bado sana. Performance sio nzuri, tunaenda kitaratibu. Bado miezi mingapi kufika mwisho wa mwaka wa fedha? Mmoja, 1 month. Sasa hatuwezi kuwa asilimia 59 bado mwezi mmoja. Haiwezekani. Halafu tutafikia asilimia 100 lini? Kwa hiyo hili ni agizo kwa mamlaka zote za serikali za mitaa. Hatutofika mwaka wa fedha hapa insha Allah mpaka kila mkurugenzi amefikisha asilimia malengo yale yanayotakiwa kufikiwa. Na ndugu zangu wakurugenzi, mnawaza mkeka. Huo ndio mkeka. Kwa sababu katika vigezo mtakavyopimwa ni pamoja na ukusanyaji wa nini? Wa mapato. Unaweza ukafanya wonders bado. Mimi nimetoka kule sijui nimeacha 80 plus sijui. Tuna mwezi huu lazima tufikie malengo katika kipindi kilichobaki. Nendeni mkafanye jitihada ndugu zangu kukusanya mapato. Vinginevyo nitakapozunguka kwenye ziara, wanatabora wataniuliza maji, wataniuliza barabara, wataniuliza madarasa, tutajenga na nini kama hatuna fedha? Mwenyekiti, tutajenga na nini? Tutapeleka maneno matupu. Kwa hiyo lazima tufikie malengo na twende kwa kasi. Na nitakapoanza zile ziara halmashauri kwa halmashauri kukagua taarifa za CAG RAS, one of the agendas ni mapato. Hili hatujafanya vizuri, tumeenda kwa kusuasua. Sasa mimi nilikuwa nakusanya 100 plus kila mwaka, 100 plus yanavuka malengo. Nataka Tabora pia tufanye nini? Tuvuke malengo pale walipoishia wenzetu, twende mbele zaidi, na inawezekana. Tukusanye vizuri, tuongeze vyanzo vipya. The other day Mheshimiwa RC alikuwa ananiambia tuna wafugaji wengi, tuna ng'ombe zaidi ya milioni 4 hapa, mifugo zaidi ya milioni 4. Tuna ardhi kubwa. Tukiamua kutenga ardhi tukaweka miundombinu ya maji na majosho, wenye ng'ombe wakawa wanapangisha mule ndani, ni chanzo kingine cha mapato. Wewe unakuja na ng'ombe wako 1000, sisi tumekadiria tu kila ng'ombe mmoja labda shilingi 200 kwa muda fulani. Kuna josho, Tumechimba kisima, kuna maji, tunaweza kuanza hapo. Baadaye tukajipanga vizuri hata kutengeneza mazingira majani mazuri kuota. Ukiweka mfugo wako mmoja unatulipa pesa. Lazima tubuni vyanzo vipya vya mapato, vinginevyo hatutaweza kupambana na kasi ya ongezeko la watu na mahitaji ya watu katika huduma. Lakini tutumie vizuri sasa tukishakusanya. Na mgawanyo bahati nzuri unajulikana. Pasenti ngapi kwenye maendeleo? Mkurugenzi wa manispaa 40% iende kwenye nini? Kwenye maendeleo. 10% uwezeshaji. Nikija kwenye ziara nikute hiyo. Na mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Tutakuwa tunakutana kule kwa wananchi. Kama kuna muda nautumia ofisini labda ni 20% ya muda wangu. Napenda kwenda kuona mambo yanayofanyika kule kwa wananchi. Kwa hiyo nikienda kule muandae miradi mlioifanya kwa kutumia 40%. Miradi tangible, sio miradi ya vikao vya vitafunwa na nini. Miradi inayogusa maisha ya wananchi. Tunayo miradi mingi ya maendeleo kwenye mkoa. Barabara nini, mingine iko TANROADS, mingine RUWASA, mingine mamlaka ya maji mjini. Nimewaona wale watu wa mamlaka ya uhifadhi, wa taasisi za serikali, vyuo vya serikali viko hapa. Sasa kuna dhana kwamba mkuu wa wilaya kazi yake ni kusimamia halmashauri, mkuu wa mkoa kazi yake ni kusimamia halmashauri zilizoko kwenye mkoa. Mkuu wa mkoa ndio principal officer wa serikali kwenye mkoa, ndio kiongozi mkuu wa serikali. Kwa hiyo uwe NSSF, uwe hospitali gani, as long as unalipwa mshahara wa serikali hii ya Samia Suluhu Hassan, tutakufuata ulipo, tujue unafanya nini, tujue ripoti ya kazi zako. Uwe RUWASA, uwe TANROADS, uwe nani, Matches unalipwa mshahara na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unatekeleza ilani ya CCM. Na kwenye mkoa mimi ndiyo msimamizi mkuu, tutakuja. Na mkuu wa wilaya ndio msimamizi mkuu kwenye wilaya, atakuja kujua kila kinachofanyika. Kila mradi ulioko huko ni mradi wetu, tutaufuatilia. Tunataka tukija tuone value for money, shilingi iliyotumika imeleta matokeo yaliyotarajiwa, hakuna wizi, hakuna miradi ya chini ya kiwango, substandard. Kasi ya ujengaji wa mradi inakwenda au kuna urasimu? Miradi ya vituo vya afya, miradi ya hospitali inayoendelea huko, miradi mbalimbali ya madarasa inaenda kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo tutahangaika na swala la kupiga vita urasimu kuhakikisha miradi ya maendeleo inafanyika na inasimamiwa vizuri.